Habari za saizi vijana wenzangu, wazazi wangu, wakubwa wangu, brother zangu. Kuna jambo ambalo kidogo nimeona niliongelee ambalo vijana wengi au watu wengi wanapata shida sana juu ya haya maswala. Unajua katika maisha unavyopambana na unavyotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, umeona kuna wale rafiki zako ambao ulikuwa ukiaso nao au wengine ambao wako karibu yako muda mrefu sana. Japo hatuwezi kuona mioyo, lakini kuna marafiki wengine unapokuwa unafanikiwa wanakuwa wanajisikia vibaya. Umeona? Wanajisikia vibaya. Sasa wewe huwezi kuwajua. Sasa kuwajua namna ya kuwatambua hawa watu ambao wanakuchukia katika maisha kwenye viwango vile ambavyo Mungu anakupandisha, unakuta mtu anaanza kukuchukia bila sababu ya msingi. Umeona? Yaani anaanza kukuchukia, anaanza kuonesha chuki ambazo hazina maana kwako. Sasa na wewe ili kutokupoteza undugu au urafiki, unakuta unapambana sana kupambania kwamba yule mtu aendelee kuwa jirani yako au karibu yako au nini na nini na kushirikishana mambo ya hapa na pale. Sasa kama unaweza kumshirikisha rafiki yako ambaye hajafikia ile hatua ulionayo wewe, na yule mtu tayari ana roho mbaya, hataki wewe uendelee juu, manake yule rafiki si rafiki yako wa kweli ambao unaweza kuendelea naye kwenye hii hatua ambayo umefikia. Sijui kama unanipata vizuri. Yaani namaanisha kwamba katika hatua ya maisha kuna marafiki wengine inatakiwa wabaki. Yaani wabaki nyuma, usiendelee kwenda nao mbele. Ila unatakiwa uongeze marafiki ambao wana kiwango au waliokuzidi au ambao uko sawa nao, ambao ukimwelekeza kitu ana uwezo wa kushauri kwamba bwana, hapo ulipofikia inatakiwa uende hivi, uende hivi. Lakini yule rafiki yako ambaye hajafikia mahali pale na anakuchukia, na lengo lake nadhani litakuwa wewe uanguke ili uwe sawa naye. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwasihi, Mungu anapokuwa anakupandisha katika viwango vya maisha, angalia rafiki, angalia ndugu ambaye anakufaa, ambao unaona yule ana kifua cha kuhifadhi yale masuala yako ambayo unamuelekeza kwamba bwana, mimi nimefikia hapa. Yaani kifupi awe ni mtu ambaye unamwamini. Na katika kumwamini kwako unavyomwamini, maana yake si kila jambo lazima ulirejeshe kwake, kwamba bwana, mimi nimefika sehemu fulani, au bwana, mimi nina kiasi fulani, au nimemiliki kitu fulani. Na huwezi kujua kwamba anaweza kawa yuko karibu na wewe, lakini anatamani pengine yeye huenda hajionyeshi kwamba ni mtu ambaye anakuchukia, ila anakuchukia moyoni. Huenda kufanikiwa kwako. Unadhani wale watu ambao wanauawa wakiwa na kiwango kikubwa au wanauawa na marafiki zao wa karibu, unafikiri wanakuwa wanajua kwamba ni fulani ambaye anaweza akaniondoa? Umeona? Anakuwa hajui, ila isipokuwa tu kuna rafiki ambaye ni jirani yake ambaye anamwamini, kumbe ni rafiki yake ambaye ndio ana roho mbaya kiasi kwamba anatamani yeye aondoke ili aweze kubaki na vitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nakusihi, nilikuwa nakwambia kwamba katika maisha yako using'ang'anize urafiki wala using'ang'anize undugu wala using'ang'anie kuwa na marafiki wale wale tu katika maisha. Kubali unavyopanda kipato, unavyopanda kimaisha au kipato chako kinavyokuwa, lazima uelewe kwamba Mungu lazima akubadilishie marafiki wale ambao wanaweza kukushauri jambo jema, wanaweza kukushauri, wanaweza kukufikiria vizuri na wanafurahia mafanikio yako katika maisha. Nimejifunza hilo katika mengi sana. Umeona? Na nimeyapitia hayo ninayokuambia. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, katika mafanikio yako angalia sana hao watu wa karibu yako. Je, ni yupi ni mwema, yupi ana roho nzuri, yupi ana matendo gani kwako, yupi anayekufikiria mema? Kwa sababu mtu anayekufikiria mema hata unapokutana naye anakuwa na yale ya kutamka yaliyo mema kwako, kwamba bwana, hapo ulipofikia Mungu angekupandisha zaidi ya hapa, maana tunajua kufanikiwa kwako ni faida yetu hata sisi. Huyo ndiye rafiki mwema. Lakini rafiki ambaye anachukia mafanikio yako, anachukia kufanikiwa kwako, huyo si rafiki mwema kwenye maisha. Si rafiki mwema kabisa. Ninakusihi kuwa makini, unaweza usifikishe malengo yako pale unapotakiwa, ukakutana na mtu mbaya akakuondoa au akakuendea hata kwa waganga. Wengine wanaenda hadi kwa waganga kwa ajili ya kuzorotesha mafanikio ya wenzao. Yaani ni kwamba hapendi wewe uende juu, hapendi umiliki kitu fulani, hapendi ufikie kiwango fulani. Kwa sababu tu yeye ameshindwa, kwa anaona afanye hata plan B wakati mwingine, kwenda hata kwa mganga kuzorotesha, pengine hauna imani, hauko karibu na Mungu wakati mwingine, maana Mungu ndiye anayemtegemea katika mambo yote. Na dawa ya huyo mtu ambaye anakuendea kwa mganga, dawa yake ni Mungu na sadaka. Ukitoa sadaka katika mafanikio yako, yule mtu hata angeenda kwa mganga, hata angeloga, hata angefanya nini, hawezi kufikia mafanikio yako wala hawezi kuzuia. Kwa hiyo ninakuambia mtumishi wa Mungu na ninakuambia kijana mwenzangu, unapofanikiwa mshirikishe Mungu, lakini pia mwambie Mungu akupe marafiki ambao ni marafiki wema, ambao watakufaa kwenye maisha yako, ambao wanaweza kufikiria mema kwamba Bwana ufike sehemu fulani. Achana na hao marafiki wengine, marafiki wa kitaa, marafiki ambao hawapendi mafanikio yako, sio marafiki wema. Niishie hapo, nadhani kwa hilo litakujenga.